The Duke of Kakamega, DrOfweneke, has been hanging around, of course, with the one and only Goliath of Bungoma live on the show. What are this on the other side, and of course, DJ Slice on the other side as well. Kabla tuende kwenye break, ulikuwa unaniambia sasa mkaanza kushoot videos. Videos zikaanza kwenda viral. Watu wakaanza ku confuse.
Yeah. So wakati vile watu walianza confuse wakisema Goliath wa Bungoma amekuja kuingilia nini ya Bradley. Ni wanasemanga aje?
Nyota yake.
Nyota ya Bradley. Unaona? So mimi nikasema hakuna vile nimeingilia nyota ya Bradley.
Kila mtu ni mrefu.
Kila mtu ni mrefu. Mungu mwenye aliumba Bradley ndiye aliumba nani?
Goliath.
Goliath. Na so hii ikakuja kasema Bradley akasema si brother yangu. Kasema tukutane, ikashindikana. Hatukukutana. Bradley akasema
Nani alisuggest mkutane? Wewe.
Sisi wote tu ilikuwa inastahili tukutane kwa sababu ilikuwa for, unajua mimi nikikosa wanaweza shika ni Bradley, ama Bradley akikosa wanaweza nishika mimi.
Ilikuwa sasa ni mkutane.
Hata paka saa hii hawajajua Bradley ni nani, Goliath ni nani, kwa sababu in the same tunafanana kila mahali.
Ni nani? Kwa hiyo mnafanana kila mahali mpaka najiuliza.
Kila mahali tunafanana the same, hawezi tofautisha.
Ebu Nick niweke picha moja hapo because you guys literally look alike.
Yeah, tunafanana exactly, hakuna tofauti. Ukiona mguu is the same, ukiona mguu the same, kichwa the same, exactly kila kitu.
Ona, si ona vile mnafanana akina kweli yeye mnafanana.
Yes, exactly ndio hiyo.
Haya toa hiyo. Toa hiyo tusianze kwa haya sawa Nick. So wakati mlijaribu kutana, wewe ulikuwa tayari?
Mimi nilikuwa tayari tukutane. Kwa tayari tukutane. Hata brother akakuja kunipigia simu. Mwenyewe alinipigia simu. Akasema niaje Brian, nikasema poa. Akasema nakupigia simu haupatikani, shida nini? Nikasema sina simu. Akasema nitakuletea simu.
So bado mnangoja mkutane.
Bado tunaongoja tukutane, lakini hatujai kutana.
Lakini kwa simu mnaongea.
Kwa simu tulikuwa tunaongea, lakini mawasiliano ikakatika, siku hizi hatuongei.
Ikakatika.
Yeah.
Now, tukisonga kwa hiyo. Unajua sasa hii na Mungu amekubariki, mambo inaenda ikipanda, ukikaa vizuri. Sasa unajua kuna wakati pia una have some fun. Sasa hii wakati umetulia huko kazini pale ukiuza magari, ni nini sasa hii wakati unatulia, ni nini unafanya ya kujifurahisha?
So kuna kitu nitakuwa narudi tu nyuma kidogo, niombe niongee kidogo.
Ni sawa, ni sawa.
Sasa naomba nafasi niongee kwa sababu yenye Mungu ananitendea ama yenye imekuwa maisha nimepitia, lazima niongee tu si.
Ni sawa, ni sawa mwami. Ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
So wakati nikuja nikarudi Bungoma, nikakuja Nairobi. Acha nichukue tu ka historia yangu kidogo tu Bungoma tu.
Ni sawa.
Nikakuja nikarudi Nairobi. So wakati nirudi Nairobi, nikakuja nikaalikwa na nini mkubwa mwenye anaitwa Obina. Anaitwa Obina ama Obina?
Obina, ndugu yangu huyo.
Obina. Obina ndugu yako. Sawa, ikakuja kuna msichana anaitwa Kawera.
Kawera simjui, Obina namjua.
Huyo msichana anaitwa Kawera alikuja aka organize kwa anataka kuwa manager wangu. Hata akataka tufanye kila kitu. Agreement ikafika mahali tusaini akuwe kama manager wangu, lakini kasema hapana, hatuwezi sign kitu ama hatuwezi fanya kitu yenye itakuwa 100% ama perfect ama hatujaongea vile natakana. Akasema Obina amekurequest uende kwa interview yake vile mimi umenirequest hapa kwako. So wakati tulienda huko, Mr. Obina akatukaribisha tukakaa kini. Akaniuliza maswali, kuna maswali yenye aliniuliza by the way, lakini sijui ilikuwa neema kwa Mungu apite hivyo ama ilikuwa aje, lakini penyako mimi namuombea amani ama namuombea, yani namuombea mazuri penyako, mimi sina ubaya naye. Wakati yenye alikuwa ameniambia nirudi Bungoma, na nyewe si kurudi Bungoma.
Na nini kwa?
Na hiyo ndiyo aliniambia nitoende Bungoma. Wakati nilitoka hapo kwake, nikaenda hapo, nikaenda town Afya Center. Nikakuwa kama niko naitwa Stranded ama Stranded. Inaitwa Stranded ama Stranded. So wakati nilikuwa hapo nikatengeneza video yangu kadi nilitoka kwake. Katengeneza video, alafu ikakuja hiyo video ikaonekana na naitwa Mr.
Mosiria Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira.
Moshira Geoffrey Mazingira wa Nairobi, wa Mazingira.
Alikuwa amekaa kwa hiki kitu last week. Rafiki yangu sana.
Akakuja akanitafuta akanipigia simu. Goliath, uko wapi?
Mwambie nika Afya Center. I think saa 4 ya usiku nilikuwa na jamaa anaitwa Titus, nilikuwa nakaa na yeye hapo Kayole. Kwa jamaa alikuwa amenichukua, nakaa hapo na yeye Titus. Anatoka huko Kitale. So akanitafuta, nikakuja hapo Tao, akaniuliza, nikamwambia nilikuwa paka na bagi kwa mgongo, hiyo video niko nayo, nikamwambia yeah, nimeshindwa, nirudi Bungoma.
Yaani ushaamua sasa lano kaduka narudi nyumbani.
Hata sikuwa na fare. Mr. Mashiria akanisaidia akasema, tukakuwa hapo, akanisaidia akanitafutia nyumba, nikalala, nikapumzika, ikafika asubuhi.
Oh.
Mr. Mashiria, Mungu amfungulie njia sana, amfungulie njia na amtendee makubwa sana kwa maisha yake na yangu.
There's still good men outside here.
So ikafika asubuhi, akakuja akaniokanazia mahali kunipeleka mahali kama naweza pata usaidizi, hata kupata penye naweza lala ama naweza kaa. So ikakuwa life hivyo, akakuja akaniorganize na huyu mdosi anaitwa Charles. Ako na hizi mambo za Tushinda Bet. Sio kama ulionako kwa kampuni ya Tushinda Bet.
Kuna moja nilikuwa na ndani.
Ya, ni huyo mdosi akakuja akasikia vilio zenye zilikuwa, akaniokolea moja, mbili, tatu vile tulikuwa na yeye. Then hapo hapo tukikuwa tu TikTok. Kwa, yani kwa miujiza ya Mungu on TikTok. Ay Mungu ni miujiza. Nikwambia hiyo story ni Mungu ba. Ni sawa tu bro. Kuja nikapata rafiki yangu TikTok anaitwa Patrick. Tukiwa tu TikTok. Kwanza alikuja nikiwa TikTok akanitumia flowers karibu ya 3000 flowers tu. Kama unaonanga flowers yenye natuma TikTok. Akanitumia mingi sana. Na akaniambia Goliath, siku fulani nitafute. Wakati nilimtafuta penye alikuwa, ndio siku nilipata kazi, ndio simu mambo yangu ilikuwa mzuri. Na tuko hapa anaitwa Patrick, anaweza hata kuja tu hapa wasalimu tu.
Patrick, just come and say hi. I think it's important you should be celebrated for being among the few men who stand by. I know you're not supposed to be the interview, but I think it's good.
Patrick, may God bless you. Yeah.
Guys, this is the man who has been standing with Goliath in this town.
Yes.
Bro, a good heart will always be rewarded.
Thank you so much.
May God bless you.
God bless you too.
Asante sana. Haya. Goliath tukimaliza.
So nilikuwa kupitia katika Patrick, akakuja nikaenda, yeye ndiye alinilipia Uber kuelekea katika mahali alipo anafanya kazi inaitwa Kasoko Village Market Mall, www.kasoko.net. Ndio Patrick aliniita nikafika hapo, ndio nilianza kazi kunipeleka kwa mdosi Mr. Felix Limo.
So sasa unaishi maisha.
Niajiri kazi. Bro, mama, nakwambia story ni mingi, ndugu yangu, yani nakwambia yani story ni mingi, nakwambia story mingi, story mingi, story ni mingi.
Alafu naambiwa time inaisha, naambiwa time inaisha, naambiwa time. Shida na wananiambia time inaisha. Wewe siku hizi unaendanga concert, dunda, sherehe, siku hizi unaenda sherehe.
Yani kila kitu. Unaona? Hata siku.